Tamani nikusaidie leo mambo ambayo unabudi kuyafahamu kabla haujaomba msamaha ili uweze kujua ule uzito wa ule msamaha. Yafahamu haya kabla haujaomba msamaha. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifahamu kabla hujaomba msamaha, unaomba msamaha kwa sababu hakuna aliyekamilika. Mimi sijakamilika na wewe hujakamilika. Kwa hiyo ni vizuri uombe msamaha ili kuonyesha kabisa kwamba Mungu hakukuumba as a perfect person. Mungu amekuumba kama mtu ambaye tunakamilishana sisi kwa sisi. Kwa hiyo kwa sababu ya mapungufu yako hata wewe umefanya kosa. Kwa sababu ya mapungufu yako hata wewe umekosea. Kwa sababu ya mapungufu yako hata wewe umeghafilika. Na kuto kuomba msamaha ni kama kujichukulia kwamba wewe you never get error, never get wrong, huwezi kukosea, kitu ambacho sio kweli. Asiyekosea ni mmoja tu ambaye ni Mungu aliyeko mbinguni. Jambo la pili ambalo huna budi kulifahamu kabla hujaomba msamaha ni kwamba msamaha ndio kiungo pekee cha kurejesha amani. Hakuna kitu kikubwa kinachoharibu amani kama pale ambapo mtu anajua amekosewa na aliyekosea haoni kosa, na hata baada ya kuona kosa hayuko tayari kuomba msamaha. Inaleta gap kubwa, inaleta uadui mkubwa, inaleta shimo kubwa, inaleta korongo kubwa kati ya mtu, kati ya familia, kati ya wazazi, kati ya watoto na wazazi, kati ya bosi na waajiriwa wake, kati ya wafanyakazi na wafanyakazi, kwa sababu msamaha ndiyo kiungo pekee kinachoweza kuleta amani, na amani ya kweli. Conflict inaweza ikatokea, bosi akaja akasema naomba msameheane, naomba mshikane mkono. Ndoa inaweza ikapata shida, mkaitwa kwenye kikao cha ukoo, mkasema naombeni msameheane, muombe msamaha, shikaneni mikono. Lakini kama hakuna msamaha wa kweli ndani ya moyo, amani haitakuwepo hata kama watu wameshikana mkono. Jambo la pili ambalo huna budi kulifahamu kabla hujaomba msamaha ni kwamba pasipo msamaha mahusiano yanaweza yakafa. Mahusiano ya kwako na mume wako, mahusiano ya kwako na mke wako, mahusiano ya kwako na watoto wako, mahusiano ya kwako na majirani zako, mahusiano ya kwako na wazazi, mahusiano ya kwako na wakwe zako, mahusiano ya kwako na watu unaosali nao katika msikiti au kanisa moja, mahusiano ya kwako na ndugu na watu wengine wanaokuzunguka yanaweza yakafa kama hautojifunza kuomba msamaha. Nimekwambia msamaha ndio kitu pekee ambacho Mungu amekileta cha kuconnect hisia za ndani na kurudisha amani pale ambapo zilikuwa zimeghafilika au zimeumizwa. Lakini jambo la nne na la mwisho, kuomba msamaha sio udhaifu. Kuomba msamaha ni nguvu. Watu wengine wanafikiri kwamba watu wanaomba msamaha wako weak, they are the weakest people. Let me tell you, watu wanaomba msamaha ndio wenye nguvu, kwa sababu ndani yetu kwa asili tuna vita ya kuomba msamaha. Tuna vita ya kitu kinasema hamna haja ya kuomba msamaha. Hususan wanaume wana hicho kitu, kwa sababu Mungu ameumba wana kitu inaitwa ego. Sasa unapoweza kuishinda ile ego na unapoweza kuilaza chini na ukasema nitaomba msamaha, that is how you are strong. Una nguvu na unaweza. Na ndio maana watu wengi wenye kuomba msamaha tunasema wana ile high emotional intelligence. Ni vizuri ujifunze kuomba msamaha, na ukifahamu haya mambo, kuomba msamaha hakutokaa kuwe tatizo kabisa kwako.